Ema, mambo yanaenda.
Kwema, Mungu ni mwema.
Safari ilikuwaje kwanza kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam?
Safari yetu kwa sababu tulitoka nyumbani, tulimuomba Mwenyezi Mungu na ametufikia salama, sasa tuko hapa.
Mchezo kwako unautazamaje kwanza, lakini pia unasema dabi ya Kariakoo ni mechi ngumu sana.
Hapa hakuna mechi ngumu wala nini. Sisi kwetu hapa tumekuja kuchukua goli pointi 3 na goli 17. 10 au 7.
Mmeshazipanga kabisa.
Ndio.
Kwani mnyama nyinyi mnamtazamaje? Ali amesema Simba ni timu ngumu, ni timu nzito.
Sisi mnyama ni kama mtoto wetu tuliyemzaa. Kwa hatuna wasiwasi naye.
Hamuogopi Simba kwa ubora wake na ukubwa wake?
Simba haina ubora wote yule. Simba ina ubora kwa timu zile ndogo ndogo, lakini kwa Yanga haiwezi, wamechoka sana.
Lakini semaji alisema kwamba Simba ni timu ngumu, au alikuwa na anawasifia?
Hapa hakuna mechi ngumu wala nini. Sisi hapa tumekuja kuchukua ushindi.
Naamini leo goli zinakuwa nyingi kama ambazo umezitaja.
Be?
Matokeo yako uliotaja hayo una uhakika nayo?
Ndio.
Mbona unajiamini sana yani kusema goli 7, 10?
Jiamini kwa sababu sisi timu zetu ndio watoto wetu tulivyowafunza, yani wamejikubali wenyewe na mchezo na uweza.
Kwako?
Asante. Kwanza majina naitwa Daudi Wile Kajemba, natokea wilaya ya Rungwe, tawi la Ilalabwe, ni msemaji. Kweli mechi ya leo ni ngumu, lakini najua kwamba Simba wanaijua Yanga ilivyo. Tutaingia kama timu tukiheshimu Simba, lakini wakubali matokeo kama jinsi walivyokubali mara ya kwanza. Walipigwa 5-1 na leo watapigwa zaidi ya goli 5. Na wao wanajua kwamba Yanga ni kikosi bora. Walitupangia Mamelodi, si ndio? Waliona kilichotokea. Bahati mbaya wametudhulumu, lakini haki ya Mungu iko pale pale. Ushindi bado tunao na lazima tuwapige. Kumfunga Simba ni jambo la kawaida, na wao wanajua kihistoria tumewafunga mara nyingi, hawana historia ya kutufunga. Japo bahati nzuri ndio inatokea na wao wanaweza kupata. Lakini kama Yanga tunaingia kwa kuheshimu Simba, lakini wakubali matokeo kwamba uwezo tusinao. Na ninajiamini kwa sababu kikosi changu nakifahamu, kiko vizuri, kiko bora na asimtegemee mchezaji yoyote. Yanga yoyote anakufunga. Ukikaa vibaya anakufunga Aziz Ki, ukichelewa anakufunga Pacome, hata mabeki anakufunga. Kwa hiyo mimi inanipa nguvu kabisa kwamba leo lazima Yanga ashinde.
Kwa hiyo leo mna mbabe wenu pale Kibu Dennis, mnajua.
Naam.
Kibu.
Kibu sio mbabe, hana lolote Kibu. Kibu kweli ni mchezaji mzuri, lakini anajua ukuta na kumpambana nao. Wapo vijana wazuri, watamzuia tu, hana lolote. Ila sisi lazima leo Yanga tushinde.
Wala mnaamini mnakwenda kuendeleza pale mlipoishia?
Ndio mikakati ya Yanga. Lazima tutoe ubingwa ili tuendelee kuitangaza Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana mama. Mungu awabariki.